Kama Nuru Foundation, muda wote ambao tunaitana kukutana kwa namna yoyote, kwa vikao vyovyote, tunakuwa na mambo mengi ya kuwaelezea, na nyinyi wenyewe mnajua, wale ambao tumeanza na Nuru Foundation tokea mwaka 2022, kiasi gani tumekaa tumezungumza dhamira zetu. Tumeelewana eh? Dhamira kuu ya kuanza taasisi hii ni kumfikia mtoto yatima mahala alipo ili kuweza kupata ile faraja anayostahiki kama mtoto mwingine. Hiyo ndo dhamira kubwa ya kuanzisha taasisi hii. Na katika dhamira hiyo kuna mambo ambayo tuliyaplani kuyafanya, lakini ndo tunasema ukipanga hili Mwenyezi Mungu kapanga jengine. Jambo ambalo tulisema mwanzo tuanze nalo ni suala la bima ya watoto. Kila siku nalizungumza na tupo tunakimbizana nalo. Wale ambao watu wanaofuatilia utaratibu wa bima wanajua tatizo tulilonalo katika mfumo wetu wa bima ya Zanzibar. Tumeelewana eh? Tumeshapeleka orodha, tunaomba, tunaomba, lakini bado tunaambiwa makundi ya organization bado hayajafikiwa kuanza utaratibu. Tumeelewana eh? Msiseme Nuru Foundation kila siku anatuambia kuhusiana na bima, mbona kimya? Tunahangaika kwa sababu nikwambieni, katika kitu ambacho tunakiogopa, na mimi naweza kusimama mahala popote nikajisifia, dhamana ya mtu. Kwa upande wa Nuru Foundation ambayo inaongozwa na mimi mwenyekiti, katika kitu ambacho tunaheshimu ni dhamana na amana ya mtu anaoileta kupitia sisi iwafikie nyinyi, kwa sababu sisi ni bridge. Tumeelewana eh? Inatoka kwa mtu inakuja kwetu ili iweze kuwafikia nyinyi. Si ujanja wetu, ni mipango yake Allah katuweka mahala hapo, na sisi tumepapokea kwa moyo mmoja. Tunachoamini sisi, hatufanyi biashara na nyinyi wala hatuna ishu na nyinyi. Sisi tunafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hatumhofii mwanadamu nini atasema, tunamhofia Allah nini atatuhukumu kesho mbele yake siku ya hesabu. Hilo ndo tunaloliangalia kubwa. Vipi tutakwenda kujibu swala hili tulilolichukua, dhima tulioichukua ya kumwangalia mtoto yatima? Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi. Nuru Foundation ipo kwa ajili ya watoto 100%. Hakuna uso mwingine, ni uso mmoja tu, sura ni moja. Kwa hiyo tunachokifanya tunakifanya kwa dhamira moja. Na mwanzo wakati tunafanya usajili wa watoto, tulifanya usajili katika mazingira ya usumbufu mkubwa, kwa sababu nyote ni mashahidi, kwa sababu nyote mumehusika. Kama sijui unataka kufanywa kitu gani, sijui kama utakufanywa kitu gani, kila kitu unacho una, mara sijui cheti cha kifo, mara sijui cheti cha ndoa, mara sijui, au sio? Balaa ilikuwa ni ndefu sana. Mfumo wetu tunauweka wazi. Hata wewe mwenyewe ukiingia kwenye website yetu itakueleza kila kitu, hakuna ubabaishaji. Tumeelewana eh? Hata dona yoyote ambaye atatusaidia, tukimwambia listi ya watoto ambao tumekupatia uwasaidie ni hawa hapa, ana uwezo wa kuwauliza kama sadaka zimefika. Tumeelewana eh? Kwa sababu tumeweka utaratibu mpaka namba ya nyumba kwa sheha. Si akifika kwa sheha akipeleka orodha yake ataambiwa nyumba hile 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 hile, au sio? Vitu vyote vipo kwenye mfumo wetu.